Yes, mtazamaji wa Southcast Media, Captain Nyota TV, Tizo Media, tungali tu kwa harusini kwa Mwatitika. Na by the way, tumepata nafasi kabisa ya kupiga story na bwana harusi. Huyu jamaa ndo ambaye amefanya bana, sasa hivi watu wamekusanyika hapa wote. Kuna wale wamekuja ni kwa ajili ya kula, Tizo pia ni miongoni mwa watu ambao wamekuja kwa sababu ya kula. Sio hivyo? Tunapiga hizi story sasa hivi exclusive kabisa. Kwanza hongera sana mzee.
Asante sana brother. Asante sana brother.
Unajisikiaje mazee? Siku ni yako, siku ya leo yani.
Najisikia faraja sana kwa sababu leo ni siku yangu kubwa. Siku yangu ambayo ninakamilisha nusu dini na ni siku ambayo nimepambania kwa siku nyingi sana. Of which naweza sema kama nilianza kuipambania kuanzia 2019. Ilikuwa nioe kama 2020, lakini kwa Mungu alikuwa hajapanga kwa iwe, basi ikafail, lakini sasa nashukuru alhamdulillah, ile jambo langu ambalo nalifaitia for long limetimia. Yeah.
Na labda tu kwa kifupi, unajua mimi binafsi simjui mkeo na hapa hayuko, labda baadaye kama tukipata nafasi kupiga story naye ama kumuona tu, labda kwa majina kama unaweza kumtaja hapa, lakini pia utuambie like umepatana naye lini, katika mazingira gani, vitu kama hivyo.
Naam, bibi yangu mimi ni mtu ambaye mtandao hayuko sana, japo kuwa yuko mtandaoni, anafahamika kama Ubali, Uba Ali, of which hiyo ndo username yake kwa mtandao. Ukimtafuta TikTok utapata kwa hiyo jina, lakini jina lake halisi hasa anaitwa Uba Salim Bwika. Ndio.
Umepatana naye katika mazingira gani, lakini lini, vitu kama hivyo.
Bibi yangu mimi napatana naye katika mazingira ya utatanishi sana. Naweza sema hivyo kwa sababu gani? Nilimpata kupitia jomba wake. Jomba wake alikuwa ni rafiki yangu wa karibu sana. So alikuwa akinibeba nikienda naye kwao. Story mimi nilikuwa namuona bado ni mtoto mdogo bado akalisoma na mimi nikawa bado nasoma, ushaona. So kumaliza nikawa bado na mazoea pale kwao, anaenda naweza salimia na yeye anachukulia kama mimi jomba yake kulingana na nini? Jomba yake yeye yule wa kweli kweli na rafiki yangu mimi, ushaona. So nikifika pale ananiita kama jomba, kama anavyomuita yule rafiki yangu. So ikaenda akamaliza high school. Alipomaliza high school mimi nikaona ni kama ame grow up, of which she deserve someone. So nikaamua acha niji express nione kama naweza pata hiyo bahati, of which yeye pia naye alikuwa na kama hivyo, simeelewa.
Labda vitu gani vitatu unaweza kujivunia ama unajivunia navyo kutoka kwake?
Vitu vitatu ambavyo najivunia kutoka kwa mke wangu, kwa kweli kitu cha kwanza kabisa ambacho najivunia kutoka kwake, yuanipenda naturally. Mbali na vingine vyote ambavyo sijavihadithia, lakini cha kwanza ambacho namshukuru Mungu ni kwamba bibi yangu yeye mwenyewe 100% namwamini yuanipenda. Hicho ndio cha kwanza. Cha pili, watu husema hulka pia huchangia kwenye mapenzi.
Sure.
Hulka yake ni kigezo ambacho kilichonivutia kwake. Naipenda hulka yake, mashallah, ameumbika kama mwanamke. Cha tatu, jikoni, mashallah. Mashallah.
Mashallah.
Mashallah. Mke wangu jikoni, mashallah.
Napopapenda mimi hapo.
Kabisa. Ndio.
Sawa, swali langu la mwisho kabla ya kupisha Tizo, labda uzungumzie the way ambavyo content creators wamekuja hapa kukusupport, wamekuja hapa na wewe, unaichukuliaje, unaizungumziaje vitu kama hivyo?
I really appreciate. Kwanza katika kitu kikubwa ambacho na appreciate kabisa 100% ni love ambayo amenishow ma content creator wenzangu. Sikutarajia kabisa, nilijiona kama nimetengwa, ushaona. Of which hata nilifungua group yangu ya donation, nilisave, niliandika mtengwa. Kwa wote ambao wako kwenye hiyo group wanajua kama hiyo group niliweka hivyo, ushaona. Lakini ninapata kinyume na matarajio. Ni kinyume na matarajio sababu wamenionyesha surprise kubwa sana. Jana waliniakisha vizuri na leo pia naona wamemiminika kwa wingi sana. Nasema ni shukrani sana kwa Mungu. Sawa. Ndio.
TIZ.
Sawa, umesema swala kwamba ulikuwa unasema unajiita mtengwa, mara group uliita mtengwa. Labda kwa wakati huko nyuma kidogo, nini ulikuwa unavipitia sana mpaka ukaamua kuona kama wewe ni mtengwa? Ina maana kwamba ulikuwa kuna watu wana approach wa kufanya maybe kufanya kazi nao, walikuwa wanakuonyesha ile dust ama inakaje mpaka ukajiita ukasema mtengwa?
So kitu cha kwanza ambacho kilinifanya mpaka mimi kama kujiita mtengwa ni challenge ya kazi yangu ninayopitia. Mazee, kazi ninayopitia security, hakuna kazi ngumu kama kazi ya security. Of which I'm supposed to serve the company 12 hours, of which hiyo ni ngumu sana kwa mwanadamu wa kawaida. 12 hours, of which 12 hours nikisha serve kule night shift, nikija nyumbani mchana, ma content creator wenzangu wataka kufanya kazi na mimi, of which kwangu inakuwa ngumu sana. So sometimes wananipigia simu, wanaona kama mimi niko na kiburi ama najaribu ku avoid.
Mpaka wakaamua ndipo asinipigie simu tena na wala sitafutane na mimi. Wengi wao waliamua hivyo wakiona labda pengine labda mimi nina kiburi, lakini ukweli na uhalisia wa maisha yangu na kazi yangu, wallahi kazi yangu ni ngumu na ndio ambayo yanifanya mpaka mimi nakosa muda na wenzangu.
Bwana.
So hicho kwa sababu hiyo niliona kama wamenitenga, ndio nikaamua kujiita kama Mtengwa, shaona.
Bwana.
Ndio nikafungua hiyo group nikaita Mtengwa. So nimepokea matarajio tofauti na venye nilichukulia.
Au sio bwana?
Sawa. Ndio.
Sawa, wakati wa harusi ya Beka Ruga tunaona Beka Ruga akiwa anazunguka zunguka kualika watu sana, ikiwemo viongozi. Bwana, yani kila mtu yote ambaye alikuwa kwenye sanaa alikuwa anawafuata mwenyewe in person. Sijui kama ulichukua mfumo gani ama ulitumia njia gani kualika watu hii harusi, na maybe pia baadhi ya viongozi ambao wanatarajiwa kufika hapa na kina nani?
Ndio, alhamdulillah mimi katika maisha yangu kuna some part of life huwa najaribu ku avoid ku express kwa media.
Naam.
Kusema kweli sio kwamba sikufuata viongozi. Viongozi niliwaface, baadhi ya viongozi, sisema wote, na wengine niliwatumia message of which wame reply na wameonyesha ushirikiano, shaona. Siwezi wataja kwa media sababu hawajanipa hiyo ruhusa,
Ruhusa.
Bidhaa hiyo.
hiyo ridhaa, ndio. So mimi maisha yangu kuna mengine huwa sipendi kuya expose, of which sijui mafans watapokeaje, shaona.
Okay.
Unajua unaweza expose kitu mafans akakuona kama wewe ni mnyonge sana ama ni dhilali sana, japokuwa ndio umnyonge unahitaji support, lakini so mimi nachukulia so vizuri kuki expose kwa kila mmoja. Ndio mimi pia nime face viongozi na wamenisaidia pakubwa, alhamdulillah. Ndio.
Labda tu kwa sababu kulingana na historia yake kupata bibi yake, kuna namna fulani amemtaja, kuna mshikaji pale alikuwa anaenda kwa jina la mjomba.
Tuko na Isa hapa.
Kufikia sasa hii jambo limetimia. Mjomba anasemaje? Tuanzie hapo, labda mjomba anasemaje?
Mjomba anaweza sema alikubaliana na hili swala toka kitambo, sababu sikumchukua tu kama akiwa bado ni bikra. Nilibahatika kumtia mimba, nikazaa naye mtoto mmoja, mtoto wetu mmoja anaitwa Muhsin. Huyo ndio first born wetu. So baada ya kuona ile tukio alikasirika kiasi cha muda kama nusu mwaka hivi brother. Lakini baadaye maki alipata hiyo story akiwa yuko nje ya nchi. Shaona? Hakuwa yuko hapa. So akanikasirikia, baadaye nikamconfess, nikamwambia bro, mimi sina ubaya na jomba wako. Limetokea hili na wala sina ubaya kwamba hati nimeamua kumchezea na basi iwe nia yangu mimi ni safi na nitamchukua. So baada ya kusikia hivyo na kuona kwamba mimi na yeye hatuna ukaribu wa uhusiano, akaamua kubaliana na hali. Yeah.
Sasa hivi kwa kuwa umeshachukua hiyo step na kumuoa rasmi sasa hivi, je, amekureach out na kukupongeza kwa hicho na kusafisha kabisa ama inakaje?
Alhamdulillah amenisafishia nia na amenipongeza kwa hilo, na hata kwa hii harusi ya yuko hapa. So alirudi kutoka safari yake, ameshirikiana na mimi mia filmia. Nashukuru sana kwa hilo.
Okay. Vijana wengi ukiwauliza sasa hivi kwa nini hauoi, mwingine atakwambia kwamba hakuna mabibi wa kuoa, lakini pia vile vile kuna mwingine atasema kwamba wazazi wapunguze mahari. Mahari ziko juu sana ama hawajajipanga. Wewe ni kijana ambaye umeweza kufanikisha hili jambo. Labda tu kwa wale vijana ambao wanahisi kwamba ukimuuliza anakuambia kwamba siku hizi hakuna mabibi wa kuoa, kitu gani unaweza waambia? Lakini kwa wale ambao wanafikiria kwamba wazazi wapunguze mahari wazidi kuoa, pia wewe bwana tupatie neno lako moja bwana.
Ubavu wangu mimi, kwa ubavu wangu mimi ninachoamini ni kwamba wanaume ndio hakuna, lakini wanawake ndio wako. Kwa nini hata niseme hivyo? Wanaume sasa hivi wamekuwa yani ni kama yani ni kiungo fulani ambacho kimeamua kifanya matumizi ya mwanamke. Atafute mwanamke amtumie, lakini hana malengo naye. Ni yani amemfanya mwanamke kama chombo cha starehe yake na kujiridhisha yeye mwenyewe. So wanaume wengi tunafeli kwa sababu tumebase sana. Yaani nasema generation yangu mimi wengi wao wamebase kwenye miadarati. Miadarati ya mkubwa ambayo amebase nao sana mguka. Mguka ukimaliza, ukichonga, ukimaliza, ukikata, hakuna kitu chenye unafikiria isipokuwa mwanamke kwa na mwanamke. So starehe, kujistahiresha na mwanamke. Of which waweza pata unatumia mwanamke huyu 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 yule. So hiyo ni changamoto kubwa sana kwa wana. So naweza sema hivi, wanawake wako lakini wanaume ndo balaa. Na shida sio mahari. Wako wanawake wengi wamesacrifice maisha yao na kuamua kwamba wako radhi wakubali mahari machache ili wakubali ndoa. Ila wanaume waoaji ndo hakuna. Ndio.
Tu natamani nijue jina ambalo unapenda sana kumuita mke wako. Jina ambalo ukimuita nayo roho yake iko safi. Labda tu tuambie bana, jina gani ambalo unapenda ukimtamkia tu mke wako hivi? Bana, hata kama amekasirika atafurahi tu.
Wewe kwa sauti yote.
Yeah.
Naam. Jina ambalo napenda sana kulitumia kumuitia mke wangu ni mama. Mama ndo ni jina napenda sana kumuita mke wangu. So yeye mwenyewe kwanza nikimuita hivyo anafurahi sana. So hilo ndio jina ambalo napenda sana kumuita mke wangu, brother. Yeah.
Mwambie kitu basi tu.
Mwambie kitu mama kwa siku leo, siku yenu yani. Ongea naye kwa kamera.
Naam, mama, leo ni siku yetu kubwa, alhamdulillah imefika na tumetimiza salama salimini, alhamdulillah. Palipofikia ni pafupi, maanake bado masaa machache tu harusi iishe. Lakini lile jambo muhimu limepita. So mbeleni tunakoelekea ni kurefu zaidi, sababu huko ndio maisha yaliko. So ninachokushauri baina mimi na wewe ni ushikamano, masikizano, upendo na kikubwa zaidi unisikize mimi kama mumeo, sababu mimi ndio ambaye nimechukua ile fursa la kuleta kwangu, sababu uko kwangu. So uko ndani ya himaya yangu, tambua kwamba nakupenda sana na nakuthamini sana, lakini upendo na thamani nilionayo sio kigezo cha wewe kunikosea heshima na kunidhalilisha mbele ya watu. So nakupenda sana mke wangu.
Hongera sana.
Asante sana kaka.
Ah.